بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya risala wajibuna nahu ma amarana Allah bihi للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: وعرف أن الله حرم الربا وباع واشترى ولم يسأل. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لأن أهم سؤال عنده كيف تكون الأرباح وكيف السبيل لتحصيلها، فإذا كانت النسبة عالية دفع ولم يبال. الإمام المجدد رحمه الله baada ya kueleza yale mambo saba ambayo ni wajibu juu yetu juu ya amri yoyote inayokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo saba ambayo ni wajibu juu yetu tuliyataja huko. Sasa hivi anza kueleza bitafsiri, na zaidi hapa alaumu katika jambo la ilmu. Kwa mfano, utapata mtu ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha riba, lakini yeye anunua akiuza wala haulizi, je, biashara yangu iko sawa haiko sawa? Je, katika muamala huu naingia katika riba au siingii katika riba? Sheikh Abdurrazzaq asema kwa sababu baadhi ya watu suali lake muhimu yeye ni vipi atapata faida katika ile biashara, ni njia gani aweza kuifanya akapata ile biashara anayotaka kuifanya. Ikiwa nisba ya faida ni kubwa, basi yuko tayari kuinvest, kuingia katika ile biashara wala hajali. Lakini نوع البيع هل هو جائز أم لا ما يسأل. Aina ya biashara anayoifanya, je, yafaa ama haifai, ili haulizi. Rughma annahu qaribun min ash-shaykh al-fulani, waweza kuwa labda yuko karibu na sheikh fulani, wajuana, yuko karibu na yeye, lakini haulizi. Na wengine hawaulizi kusudi, kwa sababu ajua akiuliza ataambiwa haifai. Kwa hivyo ajidanganya nafsi yake abakie kuwa hajui, kwa hivyo yuwafanya tu. وفي الحديث عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين. Yako mambo ambayo yako wazi ule uhalali wake na uharamu wake pia uko wazi. Yale hata mtu bila kuuliza yajua hii ni halali ni haramu, na mambo yako wazi. Wabainahuma umurun mushtabihat, lakini katikati pale kuna mambo yanayokanganya watu. Si watu wote wenye elimu waelewa, lakini kuna baadhi ya watu hajui ni halali ama ni haramu.
La ya'lamuhunna kathirun minan nas, mambo haya hukumu yake wengi katika watu hawayajui. Faman ittaqa shubuhat istabra'a lidinihi wa 'irdihi, yule ambaye atajizuia kutokamana na jambo lolote ambalo lamkanganya, anashaka nalo, huyu basi ameiweka salama dini yake na heshima yake, sababu aweza kufanya ikawa ni haramu, ikawa dini yake ameitia kwenye mtihani, na heshima yake pia. Kwa wale wanaojua watashangazwa, ah, fulani mbona yuwafanya jambo fulani, kwani hajui kama ni haramu? Kumbe hajui, alikuwa amechanganyikiwa. Kwa bora kwako jambo kama hili ukae mbali nalo. Sijui mimi ni sawa ama si sawa, wacha niwache mpaka nitakapojua ni sawa nitafanya, si sawa nitawacha. Huo nimekaa salama. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam, na mwenye kuangukia katika mambo yaliyo na shubha yanayomkanganya ataangukia katika haramu. Na ile wanaoviona wataja kwa mtu akizoea kufanya mambo ambayo hana uhakika nao, afanye afanye mpaka mwisho wa sahali kwa kipaka haramu iweza kufanya, wala hajali yeye mali imeingia katika haramu mahala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ashratu saa, katika alama za kiyama itafikia wakati mtu hajali mali anayoichuma imeingia kwa njia ya halali au ya haramu, mtu hajali, bora naye tu. Karai yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fihi, ni kama mchungaji achunga katika mipaka ya sehemu ambayo amekatazwa kuchunga wanyama wake katika sehemu ile. Umeambiwa hapa wanyama hawaruhusiwi kuingia, wewe uko pale kwenye mipaka yake, walisha wanyama wako. Wanyama wana akili kweli? So waweza kuingia wakati wote. Yushiku an yarta'a fihi, yani akaribia ataingia kulisha wale wanyama wake ndani ya ile sehemu aliyokatazwa. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana sehemu yake amerestrict watu wasifike pale. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, sehemu alizozihami Allah subhanahu wa ta'ala watu wasikaribie ni zile ambazo ameharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Tanabahi, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama likitengenea mwili mzima wa mwanadamu utatengenea. Na hakuna kitu kinachoharibu moyo wa mwanadamu kama mtu kutojali yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu kila dhambi unayoifanya, kama anavyosema Mtume sallam, nukita au nuktatan sauda fi qalbi, utiwa tone jeusi katika moyo wake. Kila akifanya dhambi tone lingine jeusi mpaka ule moyo ukawa mweusi kabisa, hajali kile anachokifanya. Akasoma aya kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kutu hiyo inayokuwa katika nyoyo za baadhi ya watu. Kwa hivyo moyo ukiharibika, basi na mwili mzima utaharibika. Na ndio pale mtu akisema bana, bora kile nia, bora nia yako nzuri tu, kilichoko moyoni tosha, basi lazima mambo mingi hapa, niweke ndevu, sijui nikate nguo, sijui mfanye nini, hapa hapa tu attaqwa hahuna. Shasikia wengine wanasema hivyo, attaqwa, taqwa bana iko hapa bana. Hii yatukumbusha tulikuwa tukifanya mazoezi, kuna jamaa wavivu kufanya mazoezi kwamba tizi moyoni. Unaona, tizi moyoni. Attaqwa hahuna, tayib wana al-amal. Kama kweli una uchamungu, ule uchamungu ndani ya moyo ungedhihirika katika vitendo vyako. Vitendo vyako vingelikuwa vizuri. Huwezi kufanya vitendo viovu kisha sema taqwa hauna. Kaifa taqwa hauna wa anta, wewe uko katika hali mbovu kabisa katika amali, sema taqwa hauna. Kwa ni uongo, itakuwa ni muongo katika hili. Sababu Mtume salama sema moyo ukitengenea na mwili mzima watengenea. Moyo ukiharibika na vitendo vya mja vitakuwa viovu.
وفي الحديث الآخر دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, wacha kile ulichokuwa na shaka nacho, fuata kile ambacho huna shaka nacho. Ay alayka bilwadih albayyin wa iyyaka biamrin fihi shubhatun wa fihi batilun au takhaturun bidinik. Ni juu yako kufuata lile ambalo liko wazi kabisa, tahadhari na jambo ambalo ndani yake kuna shaka shaka, kuna shubha, kuna batil, au kuna mtu kubahatisha katika dini yake. Wallahi sisi binadamu wa ajabu sana. Kuna watu habahatishi katika dunia yake. Unafahamu habahatishi? Yani akaja mtu akamwambia bwana tufanye biashara fulani, umwangalia, hebu sema biashara iko vipi? Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Akiona kuna matata matata pale, angalia, katafute mtu mwingine, sitaki kubahatisha. Fanya biashara ambayo mimi naelewa enda vipi mpaka mwisho, faida yake nini. Lakini mambo yako, je, utasikia swali, je kitokea hivi, alafu je kitokea hivi. Ikiwa hana majawabu yule pale pale, ambao basi biashara yako kaa nayo mwenyewe, mimi siwezi kubahatisha katika nini mtaji wangu kuingiza katika mali ambapo sijui kama nitafaidika, sina uhakika wala siuelewi. Lakini ikija katika dini yake mtu hajali, amsikiza anayezungumza hajali nani. Ikiwa ni swala yake haijui, aswali tu yeye. Ikiwa ni somo yake afunga, hajali, afunga tu yeye. Lazima katika dini yako uchukue tahadhari sana, kwa sababu dini ni ghali kuliko jambo lolote katika maisha ya mwanadamu. Wa baadhi an-nas fi hadha al-babi, kuna baadhi ya watu katika mlango huu, ahamu su'alin indahu fi hadhihi al-mas'ala 'an ar-ribh. Swali muhimu zaidi kwake yeye katika mambo ya biashara ni faida tu. Faida ngapi? Taingia tapata nini? Waqad yaqa'u fi ar-riba wal-'iyadhu billah, na huenda akaangukia katika riba wal-'iyadhu billah, allati qala Allah anha yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah huiondoa baraka katika biashara ya riba akaifieka, haibaki kitu. Sadaqa huzikuza. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Kwa riba, waingia katika biashara ya riba, wallahi ufaidiki hata siku moja. Haya maneno ya Allah hayaanguki. Na nyinyi waulizeni walioingia katika mabiashara kama hayo, ile tabu wanaoipata katika maisha yao, dhiki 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 kubwa sana. Na hawa jamaa hawakubakisha mtu bwana, mpaka mitaani bwana, riba mtaani, wafuatwa mpaka uliko bwana, mpaka kwenye kisimu chako. Angalia kile kisimu chako mwenyewe, hata shilingi 100 kwenye M-Pesa una pia waambiwa hutaki kukopa loni, kuna loni watolewa pia ukopo wewe pia umalizwe, wewe ambaye huna chochote pia wataka umalizwe, unyonywe kabisa, usibakie kitu. Namna riba ilivyoenea. Wakufuata bwana siku hizi kule uliko, usione wakupenda, hawakupendi. Na ukitaka kujua ngoja ushindwe kulipa, utajua. Ah jamaa, basi twadaiana hivyo, mbona mlivyokuja kukopa mngekuja kwa uzuri? Kwa sababu haja yao ilikuwa ni kitu kingine. Haja yao si kuwa wao kutakia wewe maslahi na khairi. Ingelikuwa kutakia khairi wewe wasingekuchaji riba, lakini wao wajitakia wao. Alhasil, وبعض الناس لما تركوا السؤال والتعلم حول هذه المسائل فباعوا واشتروا وقعوا في أمور كثيرة. وبعض الناس أموالهم ضاعت وصحتهم تلفت وأصيب بعضهم بأمراض عديدة والله المستعان. Sabaadhi ya watu walipoacha kuuliza na kujifunza mambo haya, wakawa wafanya biashara, wauza wakinunua, wakaangukia katika mambo mengi ya haramu. Na baadhi ya watu mali zao zikapotea sababu ya kuingia katika mabiashara ya riba, au mtu akaingia katika makamari, sijui vituko gani hivi, betika, sijui nini hizi. Leo vijana wengi wa Kiislamu wameingia katika mambo kama haya ya haramu. Mwisho mtu paka fulana yake auza, hana chochote, amfilisika kabisa. Sallallahu alaihi wasallam.
Afya yao pia ikaharibika, wakapatwa na maradhi mbalimbali. Mtu yu invest katika biashara ya riba, aongojee ile percentage ipande, mara ishuka na sukari pia yashuka. Muona yuanguka papatika kunani eshbak dhaght sukari nini, yote iko kuingia katika mambo ya ajabu ajabu. Kumbe amekopesha, hajui atalipa vipi, pesa za watu zimekwenda, amekula hasara, biashara yenyewe haramu, yamletea matatizo. قال وقد قرأت في أحد الكتب، الشيخ عبد الرزاق يقول قرأت في أحد الكتب ومؤلفه رجل غير مسلم، مهندش وكتابه si مسلم، وهذا قبل أكثر من 50 سنة. الشيخ عبد الرزاق اسمه قبل miaka 50 kitabu amesoma. عن حال بعض الناس في بلاد الكفر، حال ya baadhi ya watu katika nchi za makafiri. وأرى أنها وجدت في عدد من المجتمعات الإسلامية. Nasema na mimi naona hili jambo limeingia katika idadi kubwa ya mujtamaa wa Kiislamu. Qala bata min almuqarrar annahu kullama nazalat nisbatu al-arbah fi al-ashum zadat nisbatu as-sukkari fi ad-dam. Nasema hili ni jambo ambalo limebainika, liko wazi kuwa kila zile shares zile zikishuka chini, ile faida yake, ile shares zimeshuka sasa na sukari yapanda. Simofahamu wale waliokaa hivyo ngoja shares zile, kila shares zikishuka chini na sukari yapanda juu, nisba ya sukari katika damu yapanda. Na hili ni jambo ambalo leo liko kwa watu wengi, kwa sababu ya mtu kutojali na kukinai kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. قال رحمه الله: وعرف تحريم أكل مال اليتيم وجاوز الأكل أو وجاوز الأكل بالمعروف عفوا وعرف تحريم أكل مال اليتيم وجواز الأكل بالمعروف ويتولى مال اليتيم ولم يسأل. نعم. قال رحمه الله: وعرف تحريم أكل مال اليتيم وجواز الأكل بالمعروف ويتولى مال اليتيم ولم يسأل. قال الشيخ عبد الرزاق: هذه مصيبة أخرى، مصيبة mwingine وكل مال يا يتيمة، وتكل مال يا يتيمة. يعلم أن الله حرم أكل مال اليتيم، حرم أكل مال اليتيم ويكون تحته يتامى وعنده أموال لهم فيأكل من مال اليتيم ولا يسأل عما يجوز مما لا يجوز. Asema ajua kuwa Allah ameharamisha kula mali ya mayatima, na yeye chini yake alea mayatima na ana mali zao na iwala katika mali ya yatima, hajui wakati gani yajuzu yeye kula katika mali ile na wakati gani ni haram. Wallahu ta'ala yaqul: innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wale wanaokula mali ya yatima kwa dhulma kile wanachokula hakika ni moto, watachomwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kula mali ya yatima. Na usifikirie mali ya yatima kuila mpaka awe ndugu yako amefariki, umechukua watoto wake wamlelea. Kuna wale ambao wasema kuwa ni wasimamizi wa mayatima katika majumba wanaita majumba ya mayatima. Huenda mtu akaleta, yani tuseme kwa mfano chakula ama nini cha wale mayatima, jamaa auza faidika yeye. Watu wamejenga majumba bwana, kwa majumba siku hizi. Ni wapeni siri moja, ukitaka kukusanya pesa wewe fungua orphanage. Nakwambia kweli, ukizidiwa zidiwa nyumbani kwako juu hivi, kwako nyumbani pale juu jenga hivi, kisha weke mayatima pale, kisha mimi nina mayatima nalea jamani, Waislamu fi yatama yutma fil bait, masha Allah, wayakul amwal al-yatama. Imekuwa ni biashara. Hivi ni waulize hao mayatima hawana watu wao? Akifa babake hana ammi yake, hana mjombake, hana jamaa zake kabisa, ni mtu antupa barabarani. Hao mayatima wana familia zao, pamoja na kuwa ni yatima, lakini na familia yake.
Ikiwa sisi ni wakweli, tuwawache wakae katika familia zao, wapendane na watu wao, waishi na wao vizuri, twende tukawasaidie kule waliko. Si wajua nyumba fulani na mayatima, nenda kasaidie pale, jazakallahu khairan. Pale kuna mama mjane, si ajabu ukaja kufunguliwa nyumba za wajane, msishangae. Ikiwa kuna nyumba za mayatima, basi zitafunguliwa pia nyumba za wajane. Kila anayefiliwa na mumewe, vipi mama, njoo huku basi tukae tukae hapa. Kisha as-sa'i fil armalati wal miskin kalmujahid. Jamaa wasome hadithi hiyo. Haya, na Waislamu mashallah wana huruma kweli, na ndio sawa, wasaidia, lakini wasaidia kisha wewe ule. Mimi nasema haya kwa sababu najua majumba ya mayatima ambao walikuwa wapokea chakula mwaka huu uliopita mzima, kumbe hakuna hata yatima mmoja pale. Jamaa waleta chakula kwa simu, basi italetwa italete, kumbe kuna duka mtu yuauza. Ajenga majumba na nini, mtu aweza kuwa ni mtu mzima na watoto wake, kila mtoto amemjengea nyumba zake, kama ni flat kama nini, kazi kula marungi tu. Watoto hawana kazi ya kufanya, gati gati tu. Nani yuko baba yetu mama yetu wa nyumba yatima pale, ndo twakamua sisi. Kisha wakaya yale magati tu, nyinyi mwataka makofi nyinyi. Yani mijitu inkaa tu, yani kwa ajili ya mayatima ile. Miaka yapita wao wala katika migongo ya mayatima. Na mengi, si yote, mengi katika majumba haya mnaoona mayatima, hii ndio shughuli yao. Mengi, kasirika, pasuka, fanyika utakafanyika. Usiweke mayatima kwa maslahi yako wewe. Innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Nani enda kutafuta moto utie ndani ya nyumba yake? Ikiwa huwezi ya akhi, wacha. Na nyinyi waangalieni wengi katika wale wanaosema mimi na nyumba ya mayatima, muangalie ashasoma ya ahkam za na mayatima, ashasoma. Kuna mmoja asaidia nyumba ya mayatima, asema leo nenda kuangalia wale mayatima. Akifika hivi mida ya mchana, ambiwa wote wanakwenda skuli. Una mayatima 130 sijui 100 na ngapi, wote wanakwenda skuli. Basi una basi kubwa wewe. He wallah, basi nitakuja jioni, so watakuwa sharudi. Ambao hutowapata, sijui watakuwa nani kitu gani. Ah, basi nitakuja weekend. Weekend kuna skuli, Jumapili kuna skuli, ambao watakuwa kwa madrasa. Ukija weekend watakuwa kwa madrasa. Nyinyi muona nafanya mzaha mimi, eh? Wallahi alazim, mimi najua nyumba mayatima yafanya hivi. Na wapokea chakula, wapokea pesa. Tena salamu alaykum, chakula kishaisha huku. Watoto wakaa na ndaa. La haula wala quwwata illa billah. Takdhib. Wasema uongo wa wazi, hakuna hata mtoto mmoja. Zamani walikuwepo wakaondoka. Basi jamaa yuendelea, ndio kitega uchumi chaendelea kufanyika. Watu wafanye. Na haya nishawahi kuyazungumza hapa si kitambo. Najua kuna watu watalalamika, oh basi wewe hivi. Shauri yako, kama wewe ni katika hawa basi chukua haya maneno, yakubali yakatae yako, na usiseme sana. Unajua ukisema sana itatubidi tusionekane waongo tutaji. Ukisema hakuna kitu kama hicho, tena ukaruka wewe ambaye wafanya. Kisha tutawatajia Waislamu tuambie nendeni mkaangalie, kama mkipata yatima mmoja tu pale mahali fulani, njooni hapo mseme mimi muongo, anaozungumza ni uongo. Hakuna haja ya kutaja, lakini usiseme uongo wewe, watudanganya wewe, mongo, utanisukuma mahali hupapendi wewe. Lakini haya mambo yafanyika katika mujtamaa. Mtu ajua mali ya yatima ni haramu kula, kisha iwae kama yatima yuala. Kuna wengine hata si mayatima kamwe, watu hupewa pesa wazazi wao wakawatoa watoto wao kama wapeleka boarding vile. Mtoto aenda kuwekwa kwenye hali ngumu. Na wale huo usifikirie tu utatengeneza basi ukaja pale ukamwonea huruma yule mtoto yalala chini na nini, ukasema mimi nitatengeneza vitanda, ukivileta viweza uzwa kama mchezo. Kwa nini? Ataka daima waonekane wako katika hali duni ili senti zitoke. Wafikiria ukitengeneza tengeneza hapa boarding ya maana hapa, alafu nani atalipa pesa? Nani atatoa pesa? Mtu akija wakuta watoto wala biriani, pilau na nini.
Mashaallah, wana jiko zuri, wana vitanda vizuri. Atasema watoto waangaliwa vizuri, hawahitaji, sio? Alafu sasa toka wapi? Pasua mabamba pale, wacha kuvuje na vitanda vibovu vibovu hivi, magodoro jaza kunguni la mbali huko, wache waliwe sawa sawa, watoto wakitoka jikuna kuna hivi, basi hawa wahitaji hao. Tengeneza mazingira, tengeneza mazingira. Tukishatengeneza mazingira vizuri namna hiyo, kisha watakuja watu watahadaika, watatoa tu. A'udhu billah. Yaqulu Allah subhanahu wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Mayatima ulelewa, akifika hali sasa yuwajielewa, shabaleghi na akili yake, wajua kutasarraf katika mali yake, mregeshee mali yake. Basi bwana, alichokuachia mzazi wako ni hiki bwana, amana yako hii hapa, tasarraf mwenyewe sasa. Ushakuwa mtu mzima, wajua la kufanya. Hizi ndio nyumba baba yako alikuachia, hii ndio alikuachia, hii ndio alikuachia yako hii. Mimi kusha nishamaliza kazi yangu. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msizile mali zao kwa israf. Mtu apatiliza kabla hawajakuwa amalize, ala tu. Ye mwenyewe alikuwa yuishi maisha ya kawaida kawaida tu, nduguye amekufa, ameacha watoto, ameaminiwa yeye kwa sababu ni ammi. Alikuwa kuku mwenyewe mla mara moja labda kwa mwezi, kila siku wala cooks. Cooks ye nyama sijui nini wala hivi. Leo wala lobster, kesho wala kamba, kesho kutwa wala ngisi, kesho kutwa wala nini. Si uwezo wake, lakini si ampewa. Sasa wewe wachezea mali ya yatima hata kama huna uwezo. Waman kana ghaniyan faliyasta'fif, yule ambaye ana uwezo anyanyue mikono yake asikaribie. Una uwezo wako, alhamdulillah. Waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, na yule ambaye ni fakir yabidi atumie mali ya yule yatima ambaye yaishi naye, basi na atumie kwa wema, kwa uzuri, si kwa israfu. Si kila siku una wageni wewe na nini, mali kwa sababu yako watumia kweli kweli, mara weekend ya kodisha magari, sijui vituko gani, ili amalize mali ya yatima huyu wala moto. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. فهذا إعراض بعض الناس عن العلم بالتوحيد والعبادات والمعاملات إلى غير ذلك. Ona walipopuuza kujifunza tauhid, kujifunza mambo ya muamalat, kujifunza mambo yanayofungamana na yale yanayoguswa kila siku katika maisha yao, ikawapelekea kuwa katika hali kama hii, na ni hali mbovu sana. Wallahi, ilmu ya dini jamani ni dharura sana, dharura sana, lakini wengi katika watu wapuuza, wengi katika watu wapuuza. Na hili tuwaambia tukifundisha katika misikiti tuyaona. Kesho inshallah siku ya Jumapili, sio huwa hakuna kazi, utaona dhuhuri hapa atabaki watu wangapi wasoma, na alasiri waangalie nabaki watu wangapi katika wale wanaohudhuria msikitini kusoma ni wangapi. Si kuwa ana shughuli mtu, ana shughuli yoyote basi yuenda tu, pengine labda enda kucheza keram. Ramadhani ndio mchezo kucheza keram na draft, mambo ya kipuzi tu yafanya, lakini hawezi kukaa kasoma. Usidhanie eti siku moja tutasimama tuseme basi Waislamu kuna darasa, fanyeni subra kidogo kama watu wa tabligh. Ruh ruh ruh, tibgha jlis ma tibgha ruh. Hii ni ilmu ghali sana, haibembelezwi watu. Wataka kaa usome, hutaki na kichwa chako kibovu nenda. Ni wewe mwenyewe wajichagulia mwenyewe. Yani wewe mwenyewe unkubali kuwa mzuka. Tukufanyie sasa sisi? Tukubembeleze kwa hisani zako ka Hizi darasa zaendelea mwaka mzima, si Ramadhani tu, alhamdulillah wal fadl lillah wahdahu. Lakini ni wangapi katika watu wana muda kukaa, kisha mtu aje kufanya makosa aende ana hoja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati watu wafundishwe, wewe huna time, huna muda, huna muda kabisa. Wataka uambie sasa, ndugu zanguni, baada ya sunna utakuwa sisi tutaswali sunna, wewe utakaa kaa, utokaa ni khiari yako. Sio fahamu, sio kasema jeuri yule. Ndi hivyo, iko hivyo ilmu. Ilmu haipewi mtu mzembe mzembe. Hii kitu ni ghali sana.
Ghali kuliko chochote ulichonacho katika dunia nyumbani ukiona ghali, haiwezi kuwa ghali kama kikao kimoja cha ilmu. Lau kama ingelikuwa twanunua yani yale waliotufundisha mitume wa Allah, hakuna mtu angeweza. Ile ilmu aliyokuja nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ni ghali sana. Kwa sababu gani? Ndiyo pepo yako, ukiwacha ni moto. Kuna kitu ghali kama hicho? Hakuna. Lakini ni wangapi ambao wafahamu hayo, wakaelewa, wakakaa chini, wakasoma, wakaweka muda katika umri wao wa kujua dini yao, hata kama ni nusu saa, kisha wakafuata. Leo ukapata faida hiyo ukaifuata, kesho ukapata faida hiyo ukafuata, kesho kutwa ukapata faida hiyo ukafuata. Ama wataka mtu akushike mkono, basi baki bwana, baki bwana, ngoja kidogo hapo. Wataka ahlan wa sahlan. Sasa Sheikh bwana wachelewa kwanza darasa mpaka adhkar mpaka hivyo hivyo. Huwa nkusudi ili wale wazembe wazembe wende wale wazembe, bakie wale ambao wataka kusoma tu basi, takaa wasome. Mtu ambaye yuwataka yufaidika. Sasa haya mambo yaona, mambo haya yote haya yasomeshwa, yazungumzwa, pengine mtu jambo la mhusu, lakini habari hana yeye. Nani katika Waislamu ambaye haswali? Muislamu haswali. Asiyeswali ni kafir. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafara. Hivi wewe waswali mara tano kwa siku, yawezekana mahali kwa mfano kufundishwa swala, tena ilmu sahihi kabisa ya swala, kisha wewe huna time ya kukaa kuisoma, wenda zako, utamlaumu nani wewe hujui kuswali? Nani utamlaumu? Hivi kuna mtu hana dharura ya kujua kusoma Quran hapa? Tukianza kufanyia na mtihani wa kusoma Qur'ani hapa, tutafeli wengi sana. Si hifdhi, si ati umehifadhi, ufunguliwe tu msahafu, haya bwana mkubwa, hebu soma hapa. Jamaa za kuangalia kama yale maandishi ya kina Firauni yale ya kule kwenye piramidi yale, zile picha picha zile hazieleweki nini, yani waona kama hivyo, ama Kichina ama Kijapani, Sini wala Yabani, ma yafham wala kilma. Murtah, hana wasiwasi, hajui kusoma Quran wala habari hana. Siku moja aje akasema kuwa bwana kaka, siwezi kupata mtu akanifundisha kusoma Quran, hiki ni kitabu cha Allah, mimi sijui kusoma, aibu Allah. Endeleeni hivyo hivyo, ambao hamtaki kusoma endeleeni hivyo, mtakwenda kukutana na Mola wenu kesho kule kaburini. Maswali matatu: man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum. Hahin hahin la adri sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultu. Yule ambaye hakujishughulisha nayo atasema sijui wallahi, nilikuwa nasikia watu wasema na mimi pia nasema. Hajiulize wewe, dini yako si ile anasikia watu wasema na mimi pia nasema. Jiulize wewe, mimi naona watu wangapi hapa, mtu yuaja nasikia watu wasema, nasikia nini? Si ukae usome. Nasikia nabii sijui gani nitokee hivi kisa chake, sijui nasikia sahaba moja, nasikia ndio hiyo. Akhi anta taish bi sami'tu sami'tu, ijlis utlub alilm, kaa chini tafuta ilmu. Hiyo nasikia nasikia utaondoa katika akili yako. Kaa chini soma, usikubali katika dini yako wewe wenda tu juu. Muislamu haiko hivyo. Na usitarajie mtu atakushika kwa hisani zako. Kaa darasani, kaa. Kuna wengine mpaka watunga visa vya uongo, anayetoka wa kwanza msikitini rafiki yake Ibilisi, ili watu wasitoke wakae wamsikilize. Ahlu sunna wako hivyo. Hata kibakia mtu mmoja mmoja mmoja, mtu mmoja tu akakaa hapa, tena darasa ukisikia kwenye audio utafikiri watu 100 wamekaa, enda vizuri kabisa. Saa nyingine hakuna watu, wasomesha tu, alafu baadaye watakuja kujua. Kwa hivyo jambo la ilmu ni muhimu sana. Kuna mambo mingi ambayo yatuhusu hatuyajui. Hapa ndio azungumza Imam Mujaddid rahmatullahi alayhi, suala la ilmu ya dini ni muhimu sana. Haya magonjwa yote mnayoona ya kula riba, ya kula mali ya mayatima, Ya kufanya maasi ya makubwa makubwa. Haya yote biidhnillahi taala yataondoka ikiwa watu watatafuta nini? Watatafuta ilmu, watajua hii ni halali ukaifanya, hii ni haramu ukajiepusha nayo. Watamtambua Allah, wamwabudu kisawasawa. Bila ya ilmu huwezi kumwabudu vile inavyotakana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Walaqad nasahtuka law qabilta nasihati والنصح أغلى ما يباع ويهب. Nasiha jambo ghali sana. Sasa wewe ikubali, alhamdulillah. Ukiwa huikubali basi ni wewe mwenyewe umekataa kitu cha ghali ulichopewa. Na hapa siwazungumzii nyinyi mhudhuria, wanitolea macho wengine kweli kweli. Nyinyi mhudhuria, najua zitafika habari kwa wale wasiohudhuria. Hapa siwaambii nyinyi mnahudhuria. Sasa nyinyi mhudhuria, jazakumullahu khairan. Kuna wale ambao hawana habari na ilmu, hao ndio tunawakusudia hapa. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.